Kwa majina anaitwa Yusufu Mtobela, ni mkurugenzi wa shirika la Uzao Wetu. Uzao Wetu tunashughulika sana na ulinzi na usalama wa mtoto katika nyanja zote, lakini tumejikita malezi yanayoitikia kipaji kama silaha moja ya ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu mtoto ukimlea kulingana na kipaji chake atakuwa na uwezo wa kujitetea. Lakini pia malezi ya kipaji ni malezi jumuishi, lazima watoto wakae pamoja, walelewe pamoja. Na malezi ya mtoto kwa ujumla tunasema ni malezi ya jamii. Mtoto ukimtoa kwenye malezi ya jamii umempoteza. Kwa hiyo jamii yetu ya Kitanzania lazima tuwalee watoto kwenye jamii kama tulivyokuwa tukiwalea zamani. Ndio maana tunasema kwamba malezi ya mtoto wa Kitanzania toleo jipya. Kwa nini tunasema toleo jipya? Kwa sababu mazingira yamebadilika, mambo yamebadilika, maisha yamebadilika, watu wako bize, watu wanashughulika na hiki na hiki. Lakini pia unapokuwa bize na vitu vingine, hakikisha umeweka mazingira salama ya malezi ya mtoto katika malezi jumuishi katika jamii unayoishi. Kwa mfano tuseme kwamba mnakaa jamii moja, mtaa mmoja, tunatumia zile open space, open space kuweza kuwalea watoto, kuweza kuhakikisha watoto wanalelewa katika namna ambayo jamii inamkubali. Kwa sababu wakati mwingine tunasema watoto wa siku hizi, maana yake siku hizi ndio mzazi. Maana yake mzazi asiyewajibika, dunia imempa jina, imembatiza ni siku hizi. Kwa hiyo hatutamani tuone watoto wanaitwa watoto wa siku hizi. Tunatamani watoto wao wanauliza huyu mtoto wa mzee nani au mtoto wa familia gani, kwa sababu ya malezi mazuri aliyonayo. Lakini sisi wa Tanzania tunaweza. Sisi kama Uzao Wetu tuna kitu kimoja ambacho tunafanya, tuna imani na ndivyo tunavyoamini. Hatutatoka kwenye imani hiyo ya kwamba watoto wa Kitanzania, utamaduni wa Kitanzania tutawarithisha watoto wetu kwa nguvu zetu, kwa mali zetu na maarifa yetu, kwa sababu tuna uwezo huo. Kweli watu wanaweza kutusaidia, mashirika mengine kutoka nje, lakini sisi wa Tanzania tunaweza. Na sisi approach yetu ni tofauti kidogo, tunaita SSA, yani Sustainable Solution Approach. Yani chochote ambacho tunataka tukiendeleze, tunaangalia tutatumia mbinu gani ili tunapoanza kukifanyia kazi kisiishie njiani. Maana tunaona mradi huu ulikuwa umefadhiliwa na shirika fulani, lakini shirika ufadhili umeisha na mradi unakufa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kama mtu atatusaidia, atatusaidia kwenye eneo ambalo litasababisha kuwa na flow ya pesa au vitu ambavyo vinahitajika kuendeleza mradi huu. Na ndio maana sasa watu wa Baptisti, kanisa la Baptisti likatuomba kwamba jamani, tunaomba sisi mje tusaidiane kwenye kuwafundisha watoto wetu, kuwafundisha walimu wetu, ili wakawafundishe watoto wetu kwenye malezi yanayoitikia kipaji. Kwa hiyo tuko hapa na Baptisti Shinyanga wamefanya kazi kubwa sana, maana wana vituo vitatu. Kuna Kahama ambayo inakusanya makanisa 15, kuna Tinde kuna makanisa 15, na hapa pia Shinyanga mjini makanisa 15. Kwa hiyo wamealika walimu wao wapatao wawili wawili kila kanisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba jinsi walivyowiwa. Kwa hiyo kama kanisa hili la Baptisti wamefanya hivyo, tunawakaribisha makanisa mengine, tunakaribisha taasisi zingine, sio makanisa tu, misikiti pia mnaweza kuita, kwa sababu kule Mwanza tunafanya pia na misikiti, lakini sio misikiti tu kwamba mpaka hata mtaa wenu ukiamua kuwalea watoto pamoja, tuiteni sisi ili tuwasaidie namna ya kuwasaidia ya kupata walimu sahihi kwa ajili ya watoto wenu, ili wapate malezi ya Kitanzania katika jamii ambayo sasa hivi imeparaganyika sana. Kwa hiyo mimi tuseme tu, nitoe wito tu kwamba wewe mzazi, malezi mazuri ambayo watu wengine wanasema kwamba sasa hivi haiwezekani, mimi nakwambia inawezekana. Malezi Yanayoitikia kipaji ndiyo malezi yatakayotutoa na ukatili wa aina yoyote kwa watoto wetu. Kwa hiyo nina imani kwamba kila siku Mungu anavyotujalia afya njema, tunaweza kushirikiana na kila mtu ambaye yuko kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa hiyo tunakualika kila mmoja ulipo, tunapomalizia mwaka huu, kumbuka watoto watakuja shule, watafunga shule, watakuja majumbani. Je, watakuwa wanalelewa na nani? Tunaona vitendo vya ulawiti vinaongezeka, vitendo vya ajabu ajabu vinaongezeka, ukatili mwingi unaongezeka. Lakini tunaweza kuwalea pamoja kwa kuona kwamba eneo fulani watoto wakae pamoja. Kwa mfano kwenye taasisi kama makanisa, misikiti, wanaweza kuwa ni sehemu ya kukutana watoto wakiwa salama, wakifundishwa na walimu salama. Maeneo ya kanisa au misikiti, watoto wanaweza kucheza wote tu bila kujali, kwa sababu vipaji. Tunaangalia watoto wanaokimbia mtaani, sio wa Waislamu tu, sio wa Wakristo tu, sio wa wapagani, watu wote. Unamkuta mtoto fulani anaitwa fulani. Nani? Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kupata malezi sahihi ambayo yanaweza kumsaidia. Kwa hiyo kile Baptist Church au kanisa la Baptist walichokiamua, nafikiri ni kizuri sana, na mtu yeyote na taasisi yoyote inaweza kushirikiana na shirika letu la Uzao Wetu ili kufikisha ulinzi na usalama wa mtoto kupitia kipaji cha mtoto au mafundisho au malezi yanayoitikia kipaji.
Kwa majina ninaitwa Jackson Kalijeje, ni mwenyeji wa mji wa Kahama, mkoa wa Shinyanga. Mimi ni mwalimu wa watoto katika makanisa yetu ya Kibaptisti hapa Tanzania. Tumekuwa na huduma hii ya kuwafundisha watoto na walimu wetu makanisani kwa muda tofauti tofauti, na tumekuwa tukiwiwa sana kuwahudumia watoto kulingana na mazingira ya sasa tunayoyapitia. Tukiangalia watoto wetu ambao tulio nao katika jamii, katika familia, katika makanisa yetu, tumeona kuna upungufu mkubwa sana wa malezi kwa watoto wetu. Hivyo sisi kama kanisa la Baptisti tuliketi kwa pamoja, tukaona tuna haja kubwa ya kumsaidia mtoto. Nasi kwa pamoja tuliangalia maneno ya Mungu juu ya mtoto. Tuliona neno la Mungu katika kitabu kile cha Methali sura ya 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tukaona kumbe kuna nafasi kubwa sana ya mzazi, ya kanisa na jamii kumlea mtoto. Katika sehemu hiyo sasa, sisi kama kanisa ikatusukuma mbele zaidi kuangalia ni namna gani tunaweza kushughulika na watoto waliomo ndani ya kanisa na jamii inayotuzunguka. Tulipokuwa tukifikiri hayo, tuliweza kukutana na wadau mbalimbali na mashirika mbalimbali, lakini kwa bahati nzuri tukakutana na shirika zuri ambalo linazungumza lugha nzuri kuonyesha lina nafasi nzuri kwa mtoto pia. Na shirika hili tulikutana nalo ni shirika ambalo linasema Uzao Wetu. Uzao Wetu tumeweza kuwaalika na kuwakaribisha kanisa letu la Baptisti kushirikiana nao. Wao wanajishughulisha na elimu juu ya watoto na malezi, kuitikia kipaji. Tulipokuwa tukijaribu kufuatilia mienendo yao na mafundisho yao, tuliona ni sehemu kubwa ya kusaidia kanisa letu na kuwasaidia washirika na watoto waliomo ndani ya kanisa. Kwa sasa tunajishughulisha sana na huduma hii ndani ya walimu wetu na ndani ya kanisa letu. Kwa sasa tumepiga hatua sana, tumeanza kuyaona matokeo kupitia mafundisho ambayo tunayatoa na yanayotolewa na huduma hii au na taasisi hii ya Uzao Wetu. Na sisi kama kanisa kupitia neno la Mungu tunajaribu kila wakati kuwafundisha walimu na watoto ili waweze kuenenda katika mwenendo ulio sahihi, tukikumbuka wazi kwamba neno la Mungu katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6 na ule mstari wa 4 mpaka wa 8, neno la Mungu linaeleza vizuri. Neno la Mungu linasema juu ya mtu kumpenda Mungu na mtu kulibeba neno la Mungu ndani ya moyo wake. Lakini achilia pale, Mungu anasisitiza juu ya umoja, lakini bado anaongeza juu ya yule mtu aliyelibeba lile neno kwamba huyu mtu akafundishe watoto wake neno hilo la Mungu.
Kwa bidii. Kumbe kunahitajika bidii katika mafundisho kwa watoto. Ndugu yangu mzazi unayenisikia, ndugu yangu mlezi unayenisikia, unayo nafasi ya kushirikiana katika jamii, kushirikiana katika huduma, kushirikiana katika kanisa, kushirikiana na NGOs hizi, kushirikiana na taasisi kama Uzao Wetu kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa Kitanzania, mtoto wa Kiafrika, mtoto ambaye kama mkurugenzi alivyosema, mtoto ambaye anaitwa mtoto wa siku hizi. Kwa hiyo naomba tuende tukawasaidie watoto sisi kama wazazi kupitia huduma hii.
Niwashukuruni sana kwa wanafunzi wenzangu ambao tulikuwa kwenye semina hii ya watoto. Na washukuru hata walimu wetu ambao jinsi walivyotuelekeza maelekezo, na sisi tutaenda kuyatumika kule tunakoenda kwenye vijiji, tutakuwa katika walimu wa kufundisha na sisi. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa yote ambayo niliyoyavuna, nitakwenda kuyapandikiza ninakoenda. Naitwa Leonard Mahenge kutoka Mwanima.
Kwa jina naitwa Joseph Mandalu. Jambo la kumpendeza Mungu ambalo Mungu ameweza kutufikisha sisi sote hapa ni wazima. Ni nafasi ya kipekee sana ambayo tumeipata sisi kwetu sote wale wote tumefanikiwa kufika mahali hapa. Na nipende pia kuwashukuru watu wote na viongozi wote waliofanikiwa kuiandaa hii semina. Kwa kweli ni semina nzuri, inatufundisha mambo mengi, inatufundisha jinsi ya kuishi na watoto, jinsi ya kufundisha watoto, na si tu kufundisha watoto bali hata kwa familia inatufundisha kuishi na ndugu zetu, kuwafundisha watoto, sio watoto tu ambao watakuwepo kanisani bali hata watoto wanaotuzunguka kwenye jamii yetu. Na nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi ya kipekee ambayo imetufanya tusijute kwa kupoteza muda wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu anaendelea kutuelekeza jinsi ya kuishi na watoto, jamii inayotuzunguka. Pia nishukuru kwa jambo jingine ambalo limesema, kwa sababu litakuwa ni endelevu. Kwa maana hiyo hatukomei hapa. Ndugu zangu, watu wanaotuzunguka, ni vyema nao kama wamesikia hili wangeweza kufika mahali hapa, kwa sababu kile ambacho tunajifunza tunatamani nao wenyewe wakipate, kwa sababu ni jambo ambalo linatupa misingi mikubwa ya kuandaa watoto wetu jinsi ya kufanya katika hapo mbele wanavyokuwa na wanavyoishi. Kwa hiyo ningependa jamii, watu wote, ukisikia ile jambo tungeweza kuwa tunafika kwa wingi na kwa kusisitizana sisi sote.
Naitwa Christina Sylvester, pia ni mama mchungaji wa kanisa la Nendegese. Nashukuru kwa mafunzo tuliyopata kwa siku ya leo. Hata kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa tunapata mafunzo ya semina ya watoto. Pia nashukuru walimu waliotufundisha tukawe mbegu hata na kwa wenzetu huko makanisani. Tuwafundishe watoto maadili mema, mambo mema ya kumpendeza Mungu. Na mafunzo haya ni mafunzo endelevu. Pia nawakaribisha na watu wengine wajitokeze kwa wingi, tushiriki pamoja katika masomo ya semina ya watoto.
Naitwa Catherine Simoni. Nimekuja kujifunza kwenye mafunzo haya ya ualimu wa makanisani. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimeona mengi, nimejifunza mengi na ambayo nilikuwa siyajui, nimeyajua. Kumbe kuishi na watu, kuishi na watoto, tunaishi na watoto, saa zingine hatujui kwamba mtoto unatakiwa uishi naye kiaje, hujui kwamba mtoto anatumia muda gani kukuelewa, hujui mtoto huyu ana lugha gani. Mtoto anatakiwa kila masaa ni yeye muda wa kucheza. Inatakiwa mtoto ukae naye kwa uweledi zaidi tulivyojifunza katika mafunzo haya. Kwa kweli ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mafunzo haya. Hata hivyo hivyo nazidi kuwakaribisha na wengine tushiriki kwa ajili ya mafunzo haya, tuendelee kujifunza neno la Mungu, tuendelee kuwafundisha watoto wetu ili waijue kweli ya Mungu. Nimejifunza mengi, nitaenzi, nitayatumia, nitaishi na watoto na watoto wangu nitawafundisha, hata watoto wa kanisani vile vile, hata majirani zangu nitawaelimisha. Unakuta kuna ukatili mwingine unafanyika pasipo kujua mafunzo. Unapohudhuria mafunzo haya unaweza kujua mengi zaidi, kumbe unapomfanyia hivi mtoto sivyo.
Unapojifunza unaenda na mwenendo wa mtoto.
Kwa majina naitwa Happiness Emmanuel, natokea Kishapu. Nimekuja kwenye mafunzo haya, kiukweli nimefaidika sana, nimepata kujifunza pia jinsi ya kuwalea watoto na jinsi ya kukaa na watoto. Nimefurahia sana kuwa na mafunzo haya, pia nazidi kuwakaribisha watu wazidi kujitokeza, wazidi kujua umuhimu wa kuwafundisha watoto. Pia wazazi tuwe na muda sahihi, tutenge muda sahihi kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Tusikae tu bize kufanya mambo yetu ya kikazi, kuangalia uchumi, ila pia tujitahidi kutenga muda kwa ajili ya kuwafundisha watoto wapate maadili mema.
Naitwa Daniel Edward Paulo, natokea hapo Ngunga. Kwanza kabisa nashukuru sana masomo haya kwa kutuletea walimu wote. Kwanza nawashukuru kwa kutuletea masomo ya watoto. Kwanza tumejifunza kuhusu watoto, asanteni sana. Na haya masomo yatakuwa endelevu katika jamii yetu. Tutajitahidi kufundisha katika makanisa yetu na tutafundisha pia jamii jinsi ya kuwalea watoto. Tusibezi tu kwenye kazi zetu za kiuchumi, tubezi na kuwalea watoto vizuri katika maadili mema.
Majina yangu naitwa Sofia Jackson, natokea hapo kanisa Baptisti Ngunga. Kwanza kabisa nawashukuru walimu kwa kutuletea hili somo la juu ya malezi kwa watoto. Kwanza kabisa nimejifunza namna ya kuwalea watoto. Pili, hili somo litakuwa endelevu kwa jamii nzima. Pia ninashukuru sana watu wengine waendelee kujitokeza juu ya hii semina ya kuwalea watoto.